Kwa ajili ya mapokezi haya, ampokeaye nabii anapokea thawabu ya nabii. Na Tanzania ni kama nyumbani, na nimshukuru sana mwenyeji wangu mtume wa urejesho Apostle Dr. Peter Nyaga pamoja na mke wake Pastor Anna Nyaga, senior pastor wa RGC Miracle Center Tabata, na waumini wote na marafiki waliofika hapa airport kwa ajili ya kutupokea pamoja na timu yangu kwa ajili ya kongamano hii ya kumiliki na kutawala inayofanyika kuanzia, imeanzia jana but nimewasili leo mpaka tarehe 7 ya mwezi huu, mwezi wa 7. Tuko pale kwa ajili ya kongamano la kumiliki na kutawala, na vile vile kongamano hili ni kongamano la kuombea nchi ya Tanzania na vile vile the East African Community. Tunaomba Mungu azidi, that God will continue uniting the East African community and the entire African continent to the glory of God. So tumeandaa hili kongamano kwa ajili ya kuwahudumia watu. Vile vile siku ya Jumapili tutaweza kugawa, we shall be a blessing also to the needy and also to the widows as well. So this conference is basically for praying for this nation and also to pray for the entire East African community. Vile vile nimefika Tanzania kama nabii mwanamke, tunajivunia hapa Tanzania kuwa na rais mwanamke. Kwa hivyo pia naomba nimpongeze mama yetu Samia Suluhu kwa ajili ya kazi nzuri anayoifanya, and she's a role model to us women in leadership. Ninasemanga kila wakati, the rise of a woman is the rise of a nation. Kwa hivyo nampongeza Mama Samia Suluhu kwa vile amezidi kufanya kazi nzuri na vile vile kuunganisha Watanzania wote pamoja na hata kufungua nchi ya Tanzania kwa ajili ya nchi zingine zote duniani. Tumeweza kufuatilia filamu ama documentary ya Royal Tour na imetupendeza, na kila mtu anayetizama ile Royal Film anatamani afike nchi nzuri ya Tanzania, na Tanzania is full of wonderful and amazing people. So vile vile nikimalizia, niwakaribishe Watanzania wote, watu wa dhehebu zote wanakaribishwa. Hii ni kongamano ambayo inaenda kuleta uponyaji, inaenda kuachilia kibali. Hii ni kongamano ambayo inaenda kubadilisha maisha yako. I always say when God schedules your deliverance, he schedules your deliverer. Kwa hivyo hii ni kongamano ya ukombozi ya unabii, na ninaungana pamoja na mitume na manabii vile vile pamoja na mwenyeji wangu. Kwa hivyo Watanzania wote mnakaribishwa na maisha yenyu haitabaki vile tena. Ninawapenda na salamu nyingi sana kutoka nchi ya Kenya ambayo is our city of divine assignment.
Naitwa mtume na nabii wa urejesho Dr. Peter Nyaga wa kanisa la RGC Miracle Center hapa jijini Dar es Salaam, na tuko na tukio maalum sana ambao huu ni mwaka wa 12 ambao tumekuwa tukifanya matukio ya mkutano wa kuombea East Africa Community katika mataifa sita, mataifa saba, lakini pia kuiombea nchi yetu ya Tanzania iendelee kuwa na amani na kuombea rais wetu Mama Samia ambao tunampenda sana katika taifa letu la Tanzania. Lakini kabla sijaongelea hapo, niseme ya kwamba tuna mkutano huo ambao umeanza tarehe 1 na unaenda mpaka tarehe 7 siku ya 7/7 pale kanisani RGC Miracle Center Tabata Chang'ombe. Kwa hivyo kama uko ndani ya jiji la Dar es Salaam au ndani ya taifa la Tanzania, Unaweza ukahudhuria mkutano huu ambao unafanyika kila siku kuanzia saa 7 mchana mpaka saa 1 jioni pale kanisani RGC Miracle Center Tabata Chang'ombe hapa Dar es Salaam. Lakini pia tumekuja hapa airport kumpokea mtumishi wa Mungu wa kimataifa ambao anaitwa Mama Oracle Dr. Lucy Natasha, ambao ametembelea mataifa 100 duniani na Mungu amemtuma kutamka amani kwa kila taifa. Na kila mwaka tunamwalika, na huu ni mwaka wa 12. Kila mwaka anatembelea Tanzania mara moja kila mwezi wa 7. Na mwaka jana alikuwepo na alipata nafasi ya kuombea taifa la Tanzania, na hivyo tutakuwa na maombi leo leo ya kuiombea taifa la Tanzania. Ndugu wa Tanzania, pia wale mnanitazama kwa vyombo vya habari, niseme tuko katika wakati mzuri sana ambao taifa la Tanzania linahesabu wananchi wote. Ni vizuri sana kujitokeza kuhesabiwa. Kuhesabiwa ni kibiblia. Biblia inasema ya kwamba hata Yesu alihesabiwa. Kwa hivyo ni kuombe kabisa mwananchi mahali popote ulipo, kipindi hiki ambao taifa la Tanzania pamoja na viongozi wetu wametutangazia kujitokeza siku ya kuhesabiwa, hakikisha kwamba unaonyesha ushirikiano kwa nyumba yako, mko watu wangapi? Unajua hata ukitaka kuhudumia familia yako ni lazima ujue una watoto wangapi. Hivyo rais wetu pia atapata nafasi namna ya kuhudumia Watanzania akijua kwamba ana Watanzania wangapi, aandae budget namna gani, mbunge liandae budget namna gani. Kwa hivyo niwaombe Watanzania wote, usije ukaogopa ukasema ya kwamba watu wakisikia kuhesabiwa wengine wanaweza kuogopa. Hapana, tukio la kuhesabiwa ni la kibiblia na dini zote ya Kikristo, ya Kiislamu, zote, hata wakosa dini wanaamini kuhesabiwa. Kwa hivyo nawahamasisha wote kujitokesha kwa wingi siku ikifika iliyotangazwa, muhakikishe kwamba mmetokea kujiandikisha kwa ajili ya kuhesabiwa. Na jambo lingine, nimpongeze rais wetu Mama Samia kwa sababu ya Royal Tour ambayo imefungua mipaka na mataifa mbalimbali. Katikati ya marais wote ambao wamepita East Africa Community katika mataifa 7, Rais Samia amekuja na njia ya kipekee sana. Jambo la kwanza, kutembelea mataifa mbalimbali na kuiunganisha taifa la Tanzania na mataifa mbalimbali. Na jambo lingine, ni rais wa kwanza kuweza kuingia kwa gari na kuliendesha mwenyewe na kuonyesha mlima Kilimanjaro na kuonyesha mbuga za wanyama. Kwa kweli hatujawahi ona rais mwenye moyo kama huyu. Huyu ni rais ambaye anapenda nchi yake. Na hivyo nampongeza Mheshimiwa Rais kwa ajili ya hiyo na namuunga mkono, na niseme ya kwamba sisi kama kanisa tunaendelea kuombea rais aendelee kuwa na amani na pia aendelee kuwa na afya, na kuiombea serikali ya Jamhuri ya Tanzania, kuombea mbunge, mahakama na kuiombea nchi. Kwa hiyo mkutano wetu, kama unaipenda Tanzania, hata kama wewe sio Mtanzania, hata kama unaishi hapa Tanzania, lakini unajua uko Tanzania. Tuko Tanzania kwa sababu kuna amani. Kukikosa amani, hata hao waandishi wa habari hawawezi kuwa hapa. Hata sisi hatuwezi kuja airport. Tumekuja airport kwa sababu Tanzania kuna amani.
Leta tofali, leta simenti, fundi kapunguza misumari, sio stress tena. Kupitia Hamidu City Park, miliki nyumba iliyokamilika katika hali ya ubora. Hamidu City Park ni mradi wa nyumba uliopo Kigamboni Mikwambe, wenye nyumba zaidi ya 2000 na nyumba zilizokamilika ni 130. Timiza ndoto yako kwa kumiliki nyumba ndani ya Hamidu City Park zilizozungukwa na huduma zote muhimu za kijamii kama nyumba za ibada, vituo vya usalama, fire stations and police stations, shopping malls, viwanja vya michezo na sehemu za kupumzikia. Malipo ya nyumba ndani ya Hamidu City Park yamerahisishwa. Mteja anaweza kulipa pesa taslim, malipo ya awamu au kupitia mkopo wa benki. Nyumba zote ni salama, kwani zimepatiwa bima ya First Assurance kwa usalama wa mali dhidi ya majanga ya moto au uharibifu wa mali. Diaspora pia wamepatiwa package maalum. Nyumba ziko Kigamboni Mikwambe jijini Dar es Salaam. Kwa maelezo zaidi tupigie kupitia 0659 00100 na 0756 580 000.